Hii ni K News habari.
CCM ni chama kikubwa sana. Naibu Katibu Mkuu, nataka nikuhakikishie, chini ya uongozi wetu sisi mkoa wa Mbeya tutashinda vizuri sana. Sisi unaotuona sisi hapa mbele, kamati ya siasa pamoja na wenye viti wetu huko wa wilaya na waheshimiwa wote, lugha yetu ni moja, CCM kwanza, mtu baadaye. Mbona mpigi makofi hapa? Na hii kauli aliisema Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa, na naibu katibu mkuu ulisikia akituagiza CCM kwanza, mtu baadaye. Pigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa lugha hiyo hiyo nataka nikuambie, kwa hekima zako alijua kwamba Mbeya lazima tupeleke mtu mwenye hekima ya hali ya juu sana. Na mimi nilivyosikia ni wewe, nikasema ashukuru Mungu, kaja kakaangu ambaye hana papara. Kwenye uongozi unaweza ukaamua jambo kwa dakika moja likaasili miaka yote ya maisha yako. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, moja ya kazi mlionipa na moja ya kazi ulionipa wana Mbeya ni kuwakilisha kwenye vikao vya taifa, na mimi nirudishe mrejesho kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama taifa, anawapenda na anawasalimia sana wana Mbeya, anawapenda na anawasalimia sana wana Mbeya. Na yale mlioniambia, naibu katibu mkuu ni shahidi, nilimwambia na aliyapokea na amesema atafanyia kazi kwa spidi kubwa sana. Nashukuru sana na tumpige makofi makubwa Dr. Samia. Hayatoshi makofi ya Dr. Samia. Mama Samia oye! Bado Mama Samia oye! Hapa mwenyekiti na katibu siku ile wakati wananisimamisha nizungumze, nikamwambia nyie mnaniuzia bomu. Lakini nilivyozungumza mwenyekiti alivyosema nimeyapokea na nitayafanyia kazi, kawaambia wana Mbeya wachape kazi, mimi nipo na wao siku zote, nitakwenda siku zote kwao, kila mlioniomba nitawapa, na endeleeni kuwa wamoja. Tulilala vizuri sana siku ile. Mwenyekiti siku ile aliongea njia nzima akasema, Neki, asante Mungu, angalau umetuwakilisha vizuri. Na mimi nasema nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Unajua kusimama ni ingine, kukubaliwa ni jambo. Makofi kwa Dr. Samia kwa upendo wake aliyotuonesha siku ile. Niliwaambia wenzangu, haina haja ya kumwaibisha mama hapa, apate kula za historia. Na mimi nataka nikwambie, tuko site, waache wapige kelele. Nimesikia na wengine leo wanapiga kelele pale Kabwe. Sisi ni matingatinga, tutaenda kuwafumua, hawataamini.
Hii ni K News habari.